Siku moja baada ya Rais William Ruto kuteua tume maalum ya kuwachunguza makamishna wanne wa tume ya uchaguzi IEBC, vinara wenza katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wamekashifu serikali kwa kile wanasema ni njama ya kuteka nyara tume hiyo ya uchaguzi. Na wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha mkewe waziri wa zamani Kilemi Mwiria, vinara hao wa Azimio wamesema jaribio la kuondoa afisini makamishna hao wanne ni mbinu za serikali ya Rais William Ruto kuteka nyara IEBC na kudhibiti uongozi wa tume hiyo kwa nia ya kufanya udanganyifu katika chaguzi zijazo. Aidha, wameapa kutokubali njama ya kurejesha udikteta nchini. Na tayari Kamishna Justus Nyang'aya, mmoja wa wanne wanaolengwa na tume ya jaji ya rufaa Aggrey Muchelule, amejiuzulu hata kabla ya uchunguzi kuanza.
Yeah, and you know. So it can't be so, if it's so dirty, then is it enough for us to just complain and wail rather than do something? So really, let's appreciate our problem and that we have all sinned and run short of the glory of the Lord.
Look at this trend of taking us back to days of dictatorship. Just look at it. And you're not writing about it or praying about it. I saw that one of the commissioners could not take it. He resigned. What is this? Are we therefore preparing you want to run in 2027? But what kind of an election will it be if the Electoral Commission will be a one-man show?
But what is very disturbing about politics today is that the more we change, the more things remain the same. And I've realized the journey of transformation never ends.